Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 2557875249446. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena tumekutana kwa mpenzi wake Mwenyezi Mungu. Hapa tunaelezea dawa mujarabu. Dawa hiyo ni wengi sana wameniomba nielezee, niwafundishe, niwafahamishe, niwatanabaishe namna ya kuwadabisha wanga na wachawi, namna ya kuwadhalilisha wanga na wachawi, namna ya kuwashikisha adabu wanga na wachawi. Nilielezea kipindi cha nyuma katika vipindi vilivyotangulia namna aina nyingi za kuwashikisha adabu wanga na wachawi. Sasa hii ni kubwa kuliko, kwa sababu hii ninayokuelezea unaweza kuitayarisha, ukishaitayarisha ukaenda hata kwenye kiwanja cha mipira au sehemu ya wazi au sokoni au pahala popote ambapo unajua hapa huwa ni makutanikio ya wanga na wachawi. Kwa hiyo unachokifanya wewe, unachukua ile dawa unatia manuizi ya Mwenyezi Mungu, unaweka dawa hii hapa, akija mwanga asiweze kutoka, akija mchawi asiweze kutoka. Alafu kama ni uwanja weka kona nne, unaweka hapa, unaweka kona, unaweka kona, unaweka kona. Wewe ndo kaza zako. Utakuja kustaajabu. Ni mujarabu, ni mujarabu, ni mujarabu. Na dawa hii pia kwa wale pia mnaotatizika na mauchawi au vitu vinatembea mwilini au yale maruerue, mtu analala anatafuna meno au anaweweseka. Wakati mwingine kuna mtu analala afu anaamka anatembea hali ya kuwa amelala. Umeona? Na hiyo ilishawahi kutokea wakati nasoma Malkazi kule Chang'ombe. Tulikuwa tuko Mwembe Chai, mtu mmoja akawa amelala. Aliamka akatembea akadondoka mpaka chini kutoka gorofani. Mungu akajalia akadondokea kwenye mchanga. Umeona? Kwa hiyo ni kwamba hayo ni matatizo ambayo yanawakumba wengi sana. Sasa leo nakuelezeni na kufahamisheni dawa ambayo mtakayotayarisha ambayo ni best. Dawa kwanza unachukua ngaka kama unavyoona ngaka hii hapa. Kwa ukishachukua ngaka yenyewe unaweka pembeni. Kinachofuata hapa tuna dawa zingine. Kwa mfano hapa tuna mbaazi, na nadhani ni mti maarufu ambao kuna kipindi niliuelezea kimatibabu, lakini katika vipindi vingine nitauelezea sana kiundani zaidi. Umeona? Hapa tuna gome la mti mkuu ili hapa. Umeona? Hapa tuna gome la mti mkuu. Kwa hiyo kinachofanyika, wewe unachukua haya magome unatia kwenye moto. Sawa? Lengo na makusudio yaungue, yakishaungua yawe kama mkaa. Umeona, yanaungua yanakuwa kama mkaa. Alafu kitu cha pili, kuna hii kitu. Naona kuna meshi kidogo inanitesa. Hii kitu nadhani mnaiona. Hii kitu ni moyo wa mgomba. Sawa? Kwa watu wa Kigoma wanaita umtima. Yaani mtima wa nani wa ndizi, yani kile kiini. Kiini kile kama kwa Kiswahili maarufu inakuwa ni kiini. Umeona? Hiki ndio kiini cha nini? Cha mgomba. Kwa hiki kiini cha mgomba unakichona chenyewe unakipasua pasua kama hivi mnavyoona ambavyo imesha pasuliwa pasuliwa. Kwa na chenye unachukua unaweka kwenye moto hii. Lengo na makusudio kiungue. Kishaungua kiwe kama mkaa, yani kiungue kiwe kama mkaa. Alafu kitu kingine, hivyo vishakuwa vitu vitatu.
Yaani ngaka wenyewe unaichukua unaweka pembeni yenyewe, utaweka kwenye moto. Kitu cha pili unachukua gome la mti mkuu unachukua unaweka. Kitu cha tatu unachukua hiki kiini cha mgomba, umeona, unaweka. Alafu kitu cha nne, hii hapa inafahamika kama vile mnyaa, wengine wanaita mpofuo. Ni mti maarufu sana pale pengi. Utomvu wake ukiingia kwenye macho, macho yanapofuka. Kwa ili upone, umpate mwanamke ambaye ananyonyesha akukamulie maziwa, ndio utapona. Kwa hiyo hapa na huu mnyana wenyewe tunauweka kwenye moto. Ukishaweka kwenye moto ili uungue, ukishaungua uwe kama mkaa. Mfano mzuri ndio kama huu hapa, ambao mnyaa baadhi ambao uliotangulia ambao tumeunguza umekuwa kama mkaa. Hapa imebakia tu ni kusaga na kuwa unga. Sasa tukishasaga tunachanganya na hizo zingine ambazo pia tumetia huko. Alafu kitu cha mwisho inakuwa ni mbaazi. Umeona? Sasa mbaazi nao pala pengi unafahamika kwa na wenyewe unavunja vunja kama hivi, alafu unautia kwenye moto namna hii uungue. Ukishaungua uwe kama mkaa. Kwa hivyo vitakuwa vitu vinne hapo ambavyo vitachomwa vitakuwa vitu vinne. Vikishakuwa vitu vinne utavichukua, utavitwanga au utavisaga, utapata unga. Ukishapata unga utachukua vijiko vikubwa vya chakula vitatu vya ngaka utachanganyia pale. Ukishachanganyia hapo dawa yako iko tayari. Unaweza kuchukua ukapeleka sehemu ambayo unajua wanga wanakusumbua ukaweka. Au ukichukua ukaweka kwenye mji wako, Mwenyezi Mungu naweka dawa hii hapa, mwanga akija siweze kutoka, chawi akija siweze kutoka. Hiyo inagandisha wanga na wachawi. Piga uwagalagaza popote walivyo, popote wawapo, vyovyote walivyokuja, lazima agande, hawezi kutoka. Umeona? Kwa hiyo wewe utakachokifanya ukisha seti sasa. Haya, kwa wengine sasa utakuta mtu anasumbuliwa ima usiku akilala, wanga wanakuja wanamchezea, wanasumbua sumbua, usipate tabu. Hii uliotengeneza namna hii unaichukua unachanganya na mafuta ya mti mkuu. Umeona? Ukishaichanganya na mafuta ya mti mkuu, mafuta ya mti mkuu kama kichupa kimoja, unachanganya vijiko viwili vile vidogo vile vya chai na yale mafuta ya mti mkuu, unatikisa, inachanganyika vizuri. Alafu unatafuta mafuta ima ya zaituni au mafuta ya nazi au mafuta ya khardal, katika mojawapo ya hayo mafuta, au mafuta ya ufuta, wengine wanaita mafuta ya simsim, mafuta ya utwa, au mafuta hata ya alizeti yanafaa. Umeona? Unachanganya na mafuta nusu lita, yani kichupa kimoja cha mafuta ya mti mkuu ambao ndani yake umetia hiyo dawa, ndio unachanganyia na mafuta hayo tuliokuelezea, ima zaituni au ya nazi au ya alizeti au ya ufuta au ya khardal, yawe ujazo wa nusu lita, ndio unachanganyia na hiyo kopo moja, chupa moja ya mafuta ya mti mkuu ambao ndani yake umechanganya dawa ambayo tulikuwa tunaichoma hapo. Sawa? Ukishachanganya basi tumia kujipaka. Kama huwa unaona unasumbuliwa, unaweweseka, hiyo biashara mmeagana. Watoto wengine huwa wanasumbuliwa sana wakati wamelala, wanga wanakuja wanawachukua wanaenda nao kuwanga na nini. Sawa? Sasa wewe ukitaka kuwashikisha adabu, hebu chukua hiyo hapo, changanya na mafuta yako ya nazi. Hasa mafuta mazuri kwa mtoto ni mafuta ya nazi. Sasa mafuta ya nazi unaweza kuyamix na mafuta ya zaituni. Kwa hiyo unachukua mafuta ya nazi labda robo lita, unachukua tena mafuta ya zaituni robo lita, changanya, alafu changanya mafuta ya mti mkuu. Kisha changanya mafuta mkuu, chukua kidogo pakaa. Ukiona bado ni kali, ongezea kidogo ili iwe size ile ambayo unaweza kumpaka mtoto isiwe kali kwake, iwe relax, enjoy. Ukishafanya hivyo utastaajabu, hata mwanga aje amshike, yeye ndio anadhurika. Umeona, uwe mchawi, wewe mwenyewe labda unakuwa unaenda sehemu unapatapata matatizo, basi paka hayo mafuta ambayo umechanganya hiyo dawa, nenda pahala popote, hutasumbuliwa na mwanga wala mchawi. Ni dawa ambayo nimekuelekezeni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna yule hasidi na fisadi na dhalim ambaye anajiita mwanafunzi wa maiti, ambaye tuliomfundisha mti mkuu, baadaye akakengeuka akasema amefundishwa na maiti, na hali ya kuwa sisi ndio tumemfundisha dukani kwa Saibwao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 2023. Hapo ndipo tulipomfundisha, na yeye alituomba tumfundishe, tukamfundisha mti mkuu, tukamfundisha namna ya kutengeneza mafuta yake, tukamfundisha gome na matumizi yake. Umeona? Sasa huyo huwa anawatapeli watu na anaendelea kuwatapeli. Sasa kwa kuwa anaendelea kuwatapeli, na mimi nilichukua azma ya kuwa nawazindua watu, kwa sababu sasa hivi nakudanganyeni kwamba kuna mti mkuu plus. Hakuna kitu cha namna hiyo ndugu zanguni, hakuna kitu cha namna huo. Ni uongo, uongo uliopitiliza. Kwa hiyo hii ni tanabuhi ambayo na kujuzeni na kupeni ili mkae naye mbali, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema uongo ni haramu hata kama ni mzaha. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kufikia hapa nadhani mtakuwa mmeelewa namna ya kuitayarisha hii dawa. Hii dawa ni best na ni mjarabu. Wewe unaotatizika na haya masuala ya wachawi na mashetani, fanya hii dawa alafu weka katika maeneo yako.
Ya, umenikuta hapa niko naangalia toka. Tukae hapo, tukae hapo.
Ukichukua, nitakupa mfano mmoja.
Ya. Ya, tukae hapo. Anapo.
Siku moja nilichukua nikachoma, nikampa mfanyabiashara.
Ya, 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 ya. Ya, ya.
Yeye alikuwa anasumbuliwa, akikaa kwenye biashara hauzi, anakaa tu anasinzia. Wenzake wanauza lakini yeye hauzi. Nikampa nikamwambia, hii kanyunyuzie tu kwenye biashara yako. Basi akachukua akaenda akanyunyizia.
Weka huko.
Kunyunyizia, kesho yake alivyoenda kufanya biashara, yeye ndio akawa kwanza, akauza biashara yake akamaliza, afu akaondoka. Sasa miongoni mwa wafanyabiashara wenzake mmoja akawa amekuja kuweka makando kando yake, alikula mzinga chini. Alivyodondoka chini,
Na ndugu Asia.
wenzake wanaenda kumwamsha, yani kumnyenyua ili wampeleke hospitali. Akamwambia, msinipeleke hospitali, nipelekeni tu nyumbani, kwa sababu anajua akienda hospitali akimchoma sindano, hiyo ndio kalu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa walichokifanya wakamchukua wakampeleka nyumbani kwake, akabaki anatibiwa mpaka akapata ahueni. Kwa hiyo hii ni mjarabu, yaani nakuelekezeni vitu vya ndani kabisa, kwa kuwa na sisi tulikuwa ni watiifu kwa walimu zetu, na pia walimu zetu wametufundisha kwa roho safi, na mimi natoa kwa roho safi. Huu mjarabu tumia, yaani hii simekupeni, mkishatengeneza huko, yaani kikubwa tu itakuwa ni pongezi na shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwa kweli Mwenyezi Mungu ameumba miti na kinachotutatiza tu ni vile kutokufahamu matumizi yake, kwa sababu katika vitu vinavyotutesa sana ni wanga na wachawi. Hiyo hiyo pia ukishaitayarisha hivyo, kama unasumbuliwa na manuksi, mamikosi, mahasadi, tumia kwa kuoga. Kisha oga unapaka, utastaajabu sana kwenye biashara yako, lashalashia. Umeona? Shala shala shia. Na kwa wale wenye kufanya biashara ya chakula, subhanallah, ni hatari sana. Unaweza kuchukua chumvi kama ya mawe au chumvi ya kawaida ile kupikia kama kiasi, ukachukua na hiyo dawa. Ukishachukua na hiyo dawa ukaweka pale kwenye jiko, alafu ukaendelea kupika. Ni mjarabu sana, inaondosha yale makando kando. Alafu kama unaweza kusoma ile aya ipo katika surati Yasini aya 72 ambayo inasema mwisho inasema, yani inazungumzia masuala ya makuli makuli, masuala ya misosi misosi, masuala ya riziki. Hasa ile ukisoma mara 9, kwa nyinyi mnaofanya biashara za mambo ya chakula chakula, ima vitafunwa nini, basi isome mara 9 aliyakuwa umechukua hiyo dawa na chumvi ya mawe, alafu weka kwenye jiko, alafu nani pia manunuzi yako, endelea kufanya biashara. Utastaajabu, biashara yako itakuwa hailali. Yaani utakuwa wateja wanakuja wanamaliza mzigo wako. Kwa ndugu zanguni, nimefahamisheni hilo lengo na makusudio kwa wale wanaotatizika na hayo matatizo waweze kunusurika. Pia katika kitu kingine naweza kuongezea, inaweza kutokea haujapata huu moyo wa mgomba, lakini ukapata hili toto la ndizi. Kwa sisi huku mkoa wa Kigoma tunaita mwangange, umeona? Kwa wengine wanaita ua.
La mgomba, vyovyote itakavyokuwa, vyovyote pahala mlipo mnavyoita, sawa. Unaweza kutumia hii hapa, au ukipata hii tumia hii, au ukipata vyote tumia vyote. Umeona? Kwa mfano kwa hapa sisi tunatumia vyote, tutavichoma vyote, vitakuwa mkaa. Ikishakuwa mkaa tutavisaga, tukishavisaga hapo tayari kwa ajili ya matumizi. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu, ni kuageni, tutaonana katika vipindi vijavyo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.